Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Bwana, tulishuhudia pira gwaride pamoja na pira biriani, mambo yakienda sawa sawia. Lakini pia kwa macho yangu kwa mara ya kwanza ni moja ya mchezo ambao niliutazama ambavyo Simba kiasi fulani inapata tabu kutafuta ushindi. Hawa vijana wa Tanzania Prisons kutokea huko Rukwa hakika walikamia mechi. Lakini pia hapa tunakwenda kuangazia mambo 10 yaliyojitokeza kwenye mchezo huo. Haya ni mambo 10 ya mchambuzi maarufu hapa nchini Ally Kamwe. Mambo 10 aliyoyaona kwenye mchezo huo. 1. What a match. It is Burian vs Gwaride. Limepigwa pira la akili, ufundi, nguvu na maarifa makubwa. Simba walituonyesha sanaa ya kushambulia, Prisons wakatufundisha sanaa ya kujilinda. Kila timu imepata ilichostahili. 2. Huwa inatokea mara chache sana Simba kumaliza dakika 90 kwa Mkapa wakishukuru kupata pointi moja. Salute kwa wachezaji wote wa Prison kwa changamoto mliowapa Simba. Naamini kuna somo wameondoka nalo leo. 3. Didier Gomes alichagua kuanza na Mkude mbele ya Lwanga kwenye system yake ya 4-2-3-1 kwa staili ya Prison. Yalikuwa mabadiliko sahihi. Kilichomnyima pointi 3 leo ni ugumu, uvumilivu, ujasiri wa Prison mbele ya lango lao. 4. Shabani Kazumba. Natamani kujua mazoezi yake kwenye uwanja wa mazoezi. Prison wako fiti sana. Achana na tactic. Kitendo cha Prison kucheza pungufu kwa dakika 47 tena bila ya Nurdin Chona na kuhimili Simba kwenye pitch ya Mkapa ni ishara kuwa jamaa wako timamu sana kimwili. 5. Jeremia Kisubi, mikono ya maajabu, what a performance. Bila shaka hii ni moja kati ya mechi bora zaidi kuicheza katika maisha yake ya soka. Achana na penalty ya Mugali. Achana na penalty ya Mugalu. Kilichonikosha zaidi ni namna alivyokuwa akiameza mashuti ya Miquissone. Rahisi kabisa, amepata kura yangu ya man of the match. 6. I love the spirit ya wachezaji wa Simba. Hawakukata tamaa licha ya kuonekana hawana bahati. Waliendelea kusukuma mashambulizi kwa kasi na utulivu mkubwa sana. 7. Nilipenda sana bato ya Mbangula vs Wawa pamoja na Onyango, lakini pia nikaipenda bato ya Mugalu Chona pamoja na Muyambi. Ilikuwa vita ya mastrika wagumu dhidi ya mabeki wakatili. 8. Salum Kimenya, asante kwa somo lako. Energy yake, brain yake vilifanya kazi sambamba. Alikaba kiume aliposaka mpira, akaichezesha timu kwa pasi nzuri kutokea chini. 9. Mwamuzi alianza kwa umakini mkubwa sana, lakini presha, ugumu wa mechi ukaanza kumpa kigugumizi kwenye baadhi ya maamuzi yake yaliyoleta athari kwenye mchezo. 10. Miquissone, yes, kafunga bao katika mechi ambayo hakuwa kwenye ubora wake kwa 100%. Brain ya Morrison ilikuwa kama grease kwenye vyuma vya magereza. Aliwapa changamoto sana kina Asukile. NB, msisahau kuwapa Panado. Hayo ni mambo 10 ya mchambuzi wa soka hapa nchini Ally Kamwe. Lakini pia kwa upande wako unaweza pia ukatoa maoni yako kwa kile ambacho kilitokea kwenye mchezo huo. Pira gwaride dhidi ya pira biriani, mambo yalikuwa ni hatari, mambo sumu. Tunaona Tanzania Prisons jinsi ambavyo wanakaba kwa nguvu, wanawazuia masteka wa Simba, japo kuna baadhi ya matukio watu wamezungumza kwa namna yake. Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Naitwa Chicharito Jeiara, Hii ni Swahili Media, ni kome tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.